Slip alafu after three, kuja after two, I think one year utakuja certificate. Na mimi at that point sina kitu, and then naweza kumbuka it was at that time ndio uncle wangu amekufa ushago, so kuna pesa nitakikana huko, and then bado natakikana bado ni clear huku na sija clear, so niko hapo. But maandiko ambayo inasema, I think Luke 18 inasema men always ought to pray, and then nakuja na parable ya the persistent widow. Aliomba, alienda kwa judge akamwambia judge nisaidie hivi, judge anamfukuza, anakuja tena judge anamfukuza. That's the same thing that happened. Mimi leo nitaenda kwa teacher anikataza, niambia hapana, uko na deni. Then nitaenda tena kesho asubuhi atanipata hapo, na si ati nimekuja na 100 ama na 50, but nimekuja tu na pepa yangu nataka nisainie, but atanikataza tena. Nitaenda home tena kesho, tena nitakuja tena, ataniambia rudi nyumbani tena. Kesho ingine nitakuja tena, kesho ingine nitakuja tena, kesho ingine nitakuja, until siku moja nikakuja, akaniambia sawa, kaa chini, nitakusainia, eka hizo pepa hapo. But nilikuwa nikiweka hapo sitaelewana na yeye. Nikakuja tena siku nyingine akiwa free, akachukua pepa akasign. Nikafurahia because mimi nilikuwa nataka tu asign. Kwa sababu alikuwa amekataa kusign. Nataka tu asign aweke rubber stamp. So he signed, akaweka rubber stamp. Then nikitaka kuenda akaniambia ngoja nitakupea paka results. Na hiyo ilifaa ulipe kwanza deni yote ndio upewe. Akanipea. And then I saw this is not only iko hivyo kwa sababu alinipatia hivyo ilifaa nilipe deni, but akanipatia. Na hivyo nakafanya nika attach vitu zangu and then they go through. Nikapata hiyo scholarship nikaenda. And then now nafanya register na KCSE, but still sikuwa nimemaliza ni deni high school ya primary, but God akanipitisha nikafika nikaulizwa candidate wa mwaka gani 2020, and then wakaangalia hivyo wakanipatia tu results slip, wakanipatia kila kitu, nikaenda without anything. So vitu kama hizo kufanyika kwa maisha yako it's not just a coincidence, it's not by luck au useme ati mimi nakonga na mabahati nikijaribu inafanikiwa, but it's the grace of God upon your life. How many wamejaribu kufanya biashara? How many wamejaribu kufanya kitu lakini hai succeed? Lakini wewe kitu unafanya kidogo inafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 1:1, it says that blessed the man who walks not in the counsel of the wicked, nor stand in the sea and in the congregation of some like this. Acha tusome ndo tupate vizuri. Psalm 1:1 ambayo tunaijua kidogo. Psalm chapter 1 verse 1 inasema, "Blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked, nor stand in the ways of sinners, nor sit in the seat of scoffers, but his delight," ile anapenda zaidi, is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree by the stream of waters that yields its fruit in its season, and its leaf does not wither. In all that he does, he prosper. In all that he does, he prospers. Kama ni biashara itafanikiwa, kama ni elimu atafanikiwa, kama ni mambo anajaribu kufanya itafanikiwa, because he does not walk in the ways of wicked, nor stand in the congregation of sinners, nor sit in the seat of scoffers, but his delight, ile ambayo anaipenda zaidi, ile ambayo anaifurahia zaidi sana ni neno la Bwana. That's hiyo ndio mtu atafanikiwa katika maisha yake. So that hiyo ni reward, and hiyo inaweza fanyika in a physical manifestation in a today to day life, inafanyika in our life because you are seeking God and he must reward you. Ukisoma Hebrews chapter 6 verse 10, that it says that God is not unjust that haoni yale ambayo unafanya. Acha tuisome hiyo. God is not unjust. Mungu anaona yale ambayo unayafanya, vile unajitolea, vile unakuja kanisani, vile unajitolea, unatoa hiki, unatoa hii, unatoa. Hebrews chapter 6 verse 10 inasema, "For God is not unjust so as to overlook your work, but the love that you have shown for his name in serving the saints as you still do." God is not unjust. God is not unjust. So angalie tu umejitolea, umeamka, umekuja mapema kanisani, umefanya hivi na hivi, umejitolea, unasema unafanya hivi na hivi. Angalie tu apitishe. No, God is not unjust. Ile bidii yote unaweka, ile kitu yote unafanya, ukimtafuta. Because anasema nitafuteni ama ukajaribu kwa njia hii nami nitawafungulia madirisha mbinguni. And God is not a man to lie. Ile standard amesema, ile kitu ameandika kwa maandiko, they must be aligned to his will, they must cooperate ama they must be the same kwa hiyo will. So that is God talking to us. I am not unjust. Mimi si mtu ambaye I'm not unjust, naone hiyo bidii umefanya. By the way, hizi vitu ndogo ndogo tunafanyanga in our daily life.
As long as they're pointed to God, they're pointed to Christ, they're pointed to Him, niko sure that hizi reward yanasema, hizi vitu anasema hapa katika ya maandiko, they will come unto our life. But sisi tunaangalia with the small small compromises that will end up destroying something that umekuwa ukibuild for a number of years. Umekuwa ukitengeneza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, but something small small comes and then inakutoa katika uwepo na inakutoa kabisa, unapotea. So this is our life and this is everything that you must do because you have a reward in heaven. Remember, after everything, after all these years, after anything that you have done, the years that Mungu ameweka katika maisha yako yatakapoisha, then you'll go to the Father and you must present ile ambayo ulikuwa ukiyafanya katika hii dunia. Na haya ambayo tumesoma saa hii, divine favor, divine hizo vitu zote tunapitisha mahali ya kufaa, hiyo tu ni ya dunia. So what about the heaven that tunangojea? If you'll be faithful in this world, what about the reward that you receive in heaven? Because watu semanga nataka kuenda heaven, nataka kufanya hivi, but remember, huko heaven there will be different crowns. Mtu atakuja atapatiwa crown moja, mwingine mbili, mwingine, but you all mtakuwa heaven. That's why nasemanga in my Father's house there are many mansions. Na wengine watapatiwa differently, differently, differently. And it depends on what you are doing today when you are alive. Wakati yao itaisha, wakati miaka zako zitaisha, then all that you have been doing then itakuja sasa hesabiwa, and then you will be rewarded. Because ukiangalia mwizi au mtu anaenda kufa saa hii, then aokoke tu saa hii, and then aseme like aokoke genuinely, aseme mimi na sasa natambua Mungu, he will go to heaven. And there's someone like Paul, someone that amekuwa kwa ministry, amepreach, amefanya hivi na hivi, when he dies and then he dies in the Lord, then atarewardiwa differently from huyu mwingine. But all mtakuwa heaven, but different rewards. And these rewards comes from different kile unafanya saizi with your breath, with everything that you have. Hapo ndo kuja. But God is so faithful that anakupea a foretaste of what to expect. If you are faithful in the Lord, then atakuwa faithful na kwa maisha yako. Hapa katika dunia unapoishi, utaweza ku experience divine provision. Mahali ulikuwa unakosa kitu nafanya sijui nini, unasema pale umepitishwa tu. Mahali hata unaona hii nayo siwezi fanya, and then God anakupitisha mpaka unashindwa, hii nayo si mimi yake. That's the foretaste. That should be a signal saying that you are in the correct ways. That should be a signal saying that God is working on your hand. That's why I say, the Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me in the still waters. And then I say, He make me to lie in the green pastures. Though I walk through the valley of shadow of death, I shall fear no evil. For thou art with me. Your rod and thy staff, they comfort me. And that's surely God's goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the presence of the Lord forever and ever. Amen. Psalm 23. Nasema the Lord is my shepherd. Anakuchunga. Hapa anasema, though I walk through the valley of shadow of death, I shall fear no evil, for thou art with me. Your rod and thy staff. Rod ni ya kucorrect, because semanga if ukitoa rod kwa mtoto, then ni kama unampatia something like foolishness. So the rod is for correction. And in Hebrews nasema the Lord chastens him that he loves. Mungu anamwadhibu yule ambaye anampenda. So this rod that asema your rod is for correction and for rebuke. Unapoenda kando na njia za Mungu, he corrects you. Wakati unafanya mambo ambayo hayafai, anakucorrect because he loves you and hataki upotee. And then the staff is for guidance. I think the rod sijui kama ni kama inakuwa kama ile fimbo ya wachungaji wanakuanga nayo hiyo, wanachunga makondoo. So they direct the path, they do everything so that the sheep is protected. So that the thing that God anataka. If we live by the standards of Psalm 23, that the Lord is our shepherd, we shall lack nothing. Hata wakati unafika ambao unaona sina kitu, still will provide. Wakati unafika unaona ni kama hapa siwezi, still will provide because he's your shepherd. Wakati ambapo utaenda kando, he will rebuke you because he loves you so much, na atakuguide in your ways and in everything. And vile tumesema tu, the physical manifestation Ama the physical vile tunaona the divine provision, hizo vitu tunapatanga katika maisha yetu is a foretaste of a reward that is coming. If we genuinely seek God, if we genuinely do the work of God, then you have a reward in heaven. And then kuna hapa nje tu kidogo, how to get ama tunapatanga je reward? There's some way tunaweza fanya tupate reward. Number one is soul winning, kuokoa, because nasemanga in Matthew 28 verse 19 anasema, I now go unto all the world, baptizing them in the name of the Father, the Son. Anasemanga go to all the world, make many disciples, baptizing them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. So hiyo ndio divine duty as a Christian: go to the world and then make many disciples, baptizing them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. And we evangelize, by the way, we evangelize by, kuna verse Paul anasemanga, you are a letter. Mtu anapokuona na kusoma, wewe ni barua. So let the Gentiles then wakikusoma wajue Christ. So that's one way of our vile tuna evangelize our way ama Christ, by our conduct. Because aliambia Timothy chapter 4 verse 12. First Timothy chapter 4 verse 12. Then to set, acha tusome hii. First Timothy chapter 4 verse 12. First Timothy chapter 4 verse 12. Ndio inasema, let no one despise you for your youth, but set the believer an example in speech, in conduct, in love, in faith, in purity. So namwambia hivyo, in speech, how you speak. You evangelize by how you speak. Jamaa za kuwapo ajui Christ, but vile tunaongea akasema nataka nitamani kujua Kristo huyu. Sasa bado Paul anasema in Philippians chapter 4 that let your word, ule ambaye atakayesikia apate grace. Wacha tusome hii kidogo tukimalizia. Ephesians 4. Ephesians 4. In Ephesians 4:29 ndio inasema, let no corrupt talk come out of your mouth, but only such as is good for building up, as fit the occasion, that it may give grace to those who hear. Let no corrupt word come out of your mouth, but only such as is good for building up, as fit the occasion, that it may give grace to those who hear. Wale ambao watasikia wapate neema. When people wanasikia to your word, they get grace. Na hapo imesema set the unbeliever ama set the believer an example in your speech. How you speak matters a lot. Mzee mjamaa za kuja tu church ajui Christ, and then akuulize a very simple question. Hii ni nini ama hapa kunafanyikanga nini? Then wewe tu muongeleshe sijui namna gani, and then you say, "Ai, kama huyu ni huyu ako kwa church and then ananiongelesha hivi, what more about her?" Kuna hii story, there's a lady alikuwa ametoka mahali, alikuwa ametoka tu, alikuwa na stress, and then hakuwa na religion yoyote, alikuwa ametoka, and then alikuwa amevaa nguo ndogo kabisa, and then akakuja akakaa mahali kama hapa, and then the Christians came, wale wanakanga huku mbele wakuja kwambia, "No, no, no, toka nje, umevaa vibaya, toka, toka." Akatoka akaenda, and then hapo kando kulikuwa na mosque, so akaingia mosque, and then the Muslims wakamchukua, wakampatia leso, wakamvalisha vizuri, akakaa, and then akasikia he is loud, and that's how even the Christian, they lost one soul to the Muslims by how they conducted themselves. What if they wangemcorrect in love? Yes, amekuwa mbaya, but what if they wangemcorrect in love? Then they will have gone, wangekuwa wamegain your soul, and then this wangepata a reward huko mbele, because Jesus ametuachia Matthew 29:18, Matthew 28:19, that go to all the world, baptize, making many disciples. And by one way tumesema by our speech we gain people, and pia by our speech tunawafukuza katika uwepo wa Mungu, because you see ourselves as perfect. And then anasema in conduct, how you conduct yourself. Umetoka church, wewe watu wanaona umetoka hapo, but uko nje mjamaa sijui anakuambia tu nisaidie kitu, but unamtoa, toka hapa, sijui umefanya nini. How you conduct yourself is off. The behavior that ile iko kwa Christ hayuko ndani yako. Look in John chapter 8 verse 1 to 11. Hiyo story ya kwanga hapo ya adulterous woman.
The way Christ deal with this issue, he deals it with love. Wakuja mwambia for Moses anatucommand to stone huyu mjamaa, tutafanya nini? But in love, and then anamcorrect. And then anamwambia verse 11, see, I do not condemn you. Go and sin no more. Because yes, afanya mbaya, but by our conduct we win souls. And then another way is in love, and then in faith and in purity. Faith is necessary for a believer in a Christian life. But then the kingdom of darkness has evangelized more than the kingdom of light. Ukiangalia hizi mamovie saizi tuna watch, mawimbo saizi tunasikiza, the trend that inafanyika, the kingdom of darkness is advancing more than the kingdom of light. Wakati tunaangalia movie ama anything that you are seeing ama anything that you are listening, one thing that you must know, what is the agenda behind this movie ama behind this song? Mbona mjamaa akaimba wimbo? The main theme that is in this song ni nini? By that spirit travel through sounds and light. Because asemanga, and will have faith comes only by hearing, and hearing by the word of God. That even the faith in come. When I preach, when nasikia word, preacher anasema hivi, that's how faith is built stronger and stronger. So kama utasikia, because the faith, mimi naongea ama preacher anaongea, the spirit of God then travail, I mean a pass through the voice of the preacher, then it comes into your heart and it builds your faith. So what if the wrong spirit then comes into your life by what you are listening to daily? Hiyo kitu nasikiza kila siku, there's something that is shifting into our spirit. And now that's how the kingdom of darkness has evangelized more than us. Because tuko hapa church, and then tunaenda home, tunaweka wimbo, tunaweka sauti yote, without knowing the effect that inafanya in our life. Kama faith ina come by hearing the word of God, then also this the other thing will come by hearing those things, and even by kile tunafanya. So let us know that this is the word of God, and we must evangelize to all those souls. Wale wale wako huko nje, wale watu wajua Christ, hata enda msalimie ama pale mahali mgote. Na muishi tu fiti. And then aseme yenyewe natamani kujua mtu kama huyu pole pole. And then go and pray for him on her. Mwambie Mungu msaidie atoke hapo. Ukipatana naye tena mgotee, tena mfanyie hivi na hivi. Usikuwe kama the Pharisees who saw themselves as holy kabisa. Hawezi shika mtu ambaye ni mkama huyo, ati mtu mlevi, mtu ako hivi na hivi. Then kuna verse inasemanga, how will they hear the word if you don't preach to them? And how will you preach if you are not sent? So it's our duty now to evangelize. And evangelism is one of the best ways to get reward. And also it should not be for reward only, but out of love. Because hizi souls ziko huko nje. What will happen to them if they die outside Christ? Because the scriptures inasemanga, best ama good is someone that dies in the Lord. So wale ambao hawajui Christ, wale ambao hawajui, how will they know Christ? Then it's us. Sisi tukawa tunafaa tuwajulishe about Christ. Na sio tena kila mtu kaambia hivi na hivi, but pole pole tu, by how you conduct yourself, by your speech, how you speaking to them, by how you show themselves your love to them. Pole pole tu, pole pole tu, and then come to the prayer, and then pray for them, because you cannot win someone with your mouth if you have not win them in your prayers. Tumekuwa wachoyo kwa maombi yetu, tunaomba tu Mungu nisaidie nipate hivi na hivi, nifanye hivi na hivi, but tunasahau there are souls huko nje that are perishing. They have hawana Christ. So let us pray for them. Amekupatana na wao, msalimie, mwambie hivi na hivi, conduct yourself hivyo hivyo. And then pole pole tu he be drawn to you, because the one who is living in you is greater than is of the world. Praise God. So ilikuwa hiyo, we have a reward in heaven, and we must work it while we are still alive, because wakati ambapo hewa itatoka katika mapua yetu ama katika mapafu yetu, then it will be over. Then sasa itakuwa leo presenting your case na ile ambayo ulikuwa ukifanya wakati ulikuwa mzima to God. Now go to judge and then go to see ni nini umeleta. Bwana Yesu asifiwe. Watu wabarikiwe.